And gentlemen, put your hands together for
Mwanamke una pato wewe.
Asante. Magentlemen wapo lakini nimepanda. Ingekuwa Uswahilini kwetu ungekuwa nishanyanyuliwa. Juu juu. Mambo zenu wazima za Valentine tuliosherekea sikukuu ya majivu mpo? Jamani, acha utani. Bunge lina zaidi ya watu 300. Lakini sisi Waswahili hatujawahi kuona mwakilishi wetu, si ndio?
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
We mimi ndo maana sipendi kuangalia bunge. Mimi nikae naangalia bunge masaa mawili matatu, niache kuangalia Bwana Samlati Sultani inipite huko mara Huba, nikae naangalia bunge.
I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.
Bungeni kwenyewe unakuta watu wengine ndio wameishia darasa 7.
Those were the days, hard work forever pays.
Ng'ong'ong'o nyingi, mimi sielewi.
Now I see you in a better place.
Labda juzi tu ndo nilibahatika.
See you in a better place.
Nikaona hapa kweli kunakuwa na mambo. Nikasikia watu wanazungumzia mkono wa sweta, mkono wa sweta, mkono wa sweta.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Lakini walizungumzia juu juu.
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
Tungekuwa sisi Waswahili, tungeikalia chini na wenye mikono ya sweta tungewatoa, uongo? Tungewataja kusimamisha, wewe mzee una mkono wa sweta, wewe baba una, wewe unao. Kwanza sisi hatupendi masuala ya kukatishwa, eti mimi naongea, oh, Boss Martha muongozo wako.
Yeah, we came a long way.
Mimi ningekuwa Halima Mdee, eti naongea afu anatokea mbunge kule ananitisha.
You know we started.
Ningeambia baba tulia. Fezuli bezuli, nilikuwa nakusubiria muda mrefu. Unaelewa nini kuhusu bunge langu wewe, kuhusu jimbo langu? Unaelewa nini kuhusu hoja ninayotaka kuitoa? Sasa Mheshimiwa Spika kule anasema, Boss Martha tafadhali naomba kae. Baba usiingilie ugomvi wa kwangu mimi na huyu mzee. Acha nimalizane naye. Au mimi mawazo yangu mabaya.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong.
Bunge lingekuwa na mshamsha Lingeeleweka kuchambana pale nini?
And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost.
Eti daftari la kupiga kura kila siku analalamika daftari linapotea, daftari linapotea.
And when brotherhood come first, then the line will never be crossed.
Sisi mtaani kwetu Mwananyamala kule daftari letu la mchezo anakaa nalo mtu mmoja.
Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach.
Mariamu Ubuyu.
So remember me when I'm gone.
Daftari lina miaka 6 tunacheza vikoba na karatasi mule anachana, anafungia kacholi zake, anafungia miguu ya kuku yake.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side.
Haliishi. Ya nini kujitia gharama?
And now you gon' be with me for the last ride.
Oh, bunge daftari anapokea, wangetafuta mtu mmoja kama labda akae nalo labda yule Chonza sijui nani nani akae nalo mtu mmoja kwamba majina akipotea fulani ndo analo daftari la nini la kupiga kura. Kwani tujitie gharama vitu vingi kiasi siku? Bunge alichangamki. Wanawake wote mle wamevaa suti na joto la Dodoma lile. Vijola hamna. Sijaiona au nyewe mshaona bungeni kuna mtu kavaa kijola? Hamna Kwa mwenzenu naombeni kula 2020. Nataka niingie zangu bungeni mie. Waswahili oye! DJ leta mambo, nataka leo nionyeshe kidogo mambo ya Uswahilini haya.
Wakikwambia si kwa uso huo, wambie si kwa kukomaa huo. Mwanamke umekomaa wewe.
Asante mliokomaa mpo. Na wenye miguu kama beberu.
Yeah.
Kwa elini jamani, asanteni.
Yeah.